My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo nitaelekeza jinsi ya kutumia kweme. Kama we mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili unapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu na pia usisahau kushare pia. Leo naelekeza namna ya kutumia kweme kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Kweme inasaidia sana kuongeza nguvu kwa mwanamme, kurudisha hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamme au mwanamke, pia kuleta hamsha hamsha wakati wa mapenzi. Kwa kutumia kweme tu peke yake utaona mabadiliko. Pia kweme hizi hizi husaidia sana kwa mwanamke kuongeza mwili, wale ambao ni wembamba sana na hawana afya. Pia husaidia kuongeza shepu zao kuwa nzuri na zinazovutia. Pia kweme hizi hizi zinasaidia sana kufanya ngozi yako kuwa soft, ngozi yako kuwa laini, ngozi yako kuteleza na pia ngozi yako kuwa nzuri na inayovutia kwa kutumia kweme tu, kwa sababu kweme ina vitamini nyingi sana za kutosha ambazo zina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Hebu angalia video hii ili ujifunze namna ya kutumia kweme kama mwanamme pamoja na mwanamke. Vifaa ambavyo utakavyovitumia katika kutengeneza dawa yetu hii kwa mwanamme pamoja na mwanamke, tutatumia vifaa vifuatavyo. Kwanza kabisa tutatumia kweme PC3 kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hizo ni kweme ambazo tutakazotumia, nadhani utakuwa unaziona. Baada ya hapo tutatumia asali kama jinsi unavyoiona, asali mbichi, na baada ya hapo tutatumia unga wa habat soda. Hivyo ni vitu ambavyo tutakavyovitumia katika somo letu hili la leo: kweme, unga pamoja na asali. Baada ya kumaliza kupata vitu vyako hivyo, utachukua kweme yako na kisu chako safi na salama, utaanza kukata taratibu kabisa kweme yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakata kweme yangu. Sasa kweme yangu itakuwa iko hivi kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Hiyo ni kweme yangu ambayo utaitumia hapa. Kweme ya kwanza hiyo, ya pili pamoja na kweme hii hapa ya tatu. Tulisema tunatumia pisi tatu za kweme kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona hiyo ndio kweme yangu. Chukua sahani yako, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho, na pia anza taratibu kutoa kweme yako katika hayo maganda ambayo unaona hapa. Yako kama vile nazi, lakini hivi ni vidogo kabisa, yani jinsi vilivyo. Sasa utachukua kijiko au utatumia kisu kwa ajili ya kuweza kubandua kweme zako ambazo ziko katika hizi tunda zake kama ambavyo wewe unaziona hapa katika video yangu. Yani kama zilivyo, kama ni nyumba zake vile. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo kweme zangu sehemu ambazo zilivyokuwa. Ngoja tumalize kutoa kweme zangu, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kutoa kweme zetu katika nyumba zake ambazo zilizokuwa zimekaa. Baada ya kumaliza kweme yako kuitoa katika hizo nyumba zake, tafadhali zitoe hayo maganda ya nje kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unajua ni kwa nini tunazimenya? Kwa sababu tunahitaji kupata ile nyama ya ndani, ile kweme halisi kabisa ambayo inapatikana katika ganda letu hili. Kweme ina vitamini nyingi sana ndani yake, ikiwemo protini za kutosha kabisa ambazo zina uwezo wa kufanya kila nilichokwambia kiwe hivyo hivyo. Ndani ya siku tatu tu utakuja kuona mabadiliko ambao utayapata baada ya kutumia kweme. Kwa ambao wanazifahamu, nadhani utakuwa unajua sifa na ubora wa kweme. Baada ya kumaliza vizuri kabisa kumenya kweme zetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa kweme zetu ziko hivi kama ambavyo unavyoziona hapa, ziko tayari kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu hii ya leo.
Baada ya hapo, kata kweme zako katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu kwa kutumia kisu changu safi na salama kabisa. Hakikisha vipande hivyo vimekuwa vidogo sana. Nadhani utakuwa unaviona namna vipande vyangu vinavyofanana. Baada ya kumaliza kupata kweme zako hizo, utachukua kinu chako, weka kweme zako katika kinu chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuweka kweme zako hizo katika kinu chako, tafadhali anza kuponda taratibu kabisa kwa kutumia mchi ambao unautumia. Ponda kweme zako hizo mpaka pale zitakapolainika na kuwa laini kabisa na kuwa soft na zinazovutia. Ngoja tutwange, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kutwanga kweme zetu. Baada ya kumaliza kutwanga kweme zetu hizi, sasa kweme zetu zitafanana kama hivi. Ngoja nizitoe kwenye kinu uzione namna ambavyo zinavyofanana. Nadhani utakuwa unaziona namna ambavyo kweme zetu zinavyofanana. Baada ya kumaliza kutwanga vizuri kabisa kweme zako hizo na kuwa zimelainika vizuri kabisa, chukua kweme zako hizo na uweke katika sahani, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho, ila mimi nitatumia sahani. Baada ya kumaliza kutumia sahani, chukua maziwa yako, yani namaanisha maziwa fresh. Baada ya kupata maziwa fresh, utachukua asali yako, utaweka kijiko kimoja tu cha asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Koroga vizuri asali yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa kwenye video yangu mpaka pale utakapoona mchanganyiko huo umekorogeka vizuri kabisa. Baada ya hapo, chukua abat soda yako, na baada ya kuchukua abat soda yako, utachukua robo ya kijiko cha chai cha abat soda na utaweka katika maziwa yako, na tafadhali koroga vizuri maziwa yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha imechanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo, chukua kweme yako ambayo imelainika vizuri kabisa, weka kijiko kimoja cha chai cha kweme yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi napima kweme yangu katika maziwa yangu. Koroga vizuri kweme yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu mpaka pale utakapojiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umekorogeka vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa kweme zako hizo, tafadhali utachukua kikombe kingine. Unaweza ukachukua kikombe, bakuli au kifaa chochote. Alafu baada ya hapo chuja mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja mchanganyiko wangu huu. Baada ya kumaliza kuchuja mchanganyiko wako huu, nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu unavyofanana. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua mchanganyiko huu anatumia mtu wa namna gani? Yule ambaye anakosa hisia za mapenzi, yule ambaye hapati hamsha hamsha wakati wa mapenzi au hapati raha au kufika kileleni wakati wa mapenzi, yule mwanamme ambaye hana nguvu wakati wa tendo, yule mwanamme ambaye mashine yake hulala kati kati ya tendo, yule mwanamme ambaye hawezi kurudia raundi nyingine tena. Pia mchanganyiko huu unasaidia sana kwa yule ambaye anapata choo kigumu sana. Ukitumia mchanganyiko huu ambao ndani yake una kweme, husaidia sana kufanya choo chako kuwa laini na kuwa soft. Simaanishi kuharisha, ila choo chako kitakuwa kizuri ambacho kitakuwa hakikupi shida. Kwa yule ambaye anahitaji kuongeza mwili wake, mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa ajili ya kuongeza mwili, nyama za mwili, yani kufanya mwili wako upendeze, kuwa na tako, kuwa na hipsi na kuwa na maumbile mazuri kabisa kwa kutumia mchanganyiko huu ambao una protini za kutosha kabisa. Kama tunavyojua, kweme ni nzuri sana katika afya. Kama ulikuwa hujui kuhusu kweme, tafadhali nenda Google, kaguge kuhusu kweme na utajua sifa ya kweme katika mwili wa binadamu kama ulikuwa haujui. Ila kama unajua, kweme ni nzuri sana kwa ajili ya afya yako. Tumia mchanganyiko huu kunywa mara kwa mara kwa ajili ya afya yako. Kwa yule ambaye anahitaji kuongeza nguvu wakati wa tendo, atakunywa asubuhi na jioni. Kwa yule ambaye anahitaji kuongeza mwili, mwili wake kunenepa vizuri, atakunywa tu hata mara moja tu kwa siku inatosha. Atakunywa mfululizo mara kwa mara mpaka pale tatizo lake litakapokwisha kabisa. Hatuna garantini kwamba siku gani tatizo lako litakwisha, lakini ukitumia kweme utaona matokeo kuanzia wiki ya pili ambayo utakuwa umetumia kweme zako kwa ajili ya afya Yako. Ukikosa maziwa au una athari ya maziwa, unaweza ukatumia mchanganyiko huu kuchanganya katika supu ya kuku au supu ya ng'ombe au supu yoyote ambayo uko nayo. Hivyo utaweka kweme pamoja na supu yako kwa ajili ya afya yako ya mwili wako na nguvu wakati wa tendo, ili kuleta hamsha hamsha au hamu au utamu wa mapenzi. Hiyo ndio sifa kubwa sana ya kweme kama ulikuwa haujui, lakini sasa nimekujuza. Kama unahitaji kweme, tafadhali nenda katika comment section utapata kweme kupitia kwangu. Usisahau kuna akaunti mpya inaitwa It is Cute Flora ambayo inahusu malimbwata tu. Njoo usubscribe katika akaunti yetu ya pili na uweze kupata masuala ya mapenzi, hamsha hamsha na jinsi ya kumdhibiti mwanamume au mwanamke ambaye uko nayo. Subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, usisahau kulike, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kusubscribe na pia usisahau kushare video zangu. Mimi jina langu naitwa Cute Flora, tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.